HB kutupa burudani. Burudani leo kidogo zimekuwa tofauti tofauti na DJ HB ambazo amekwenda kutupa, lakini na dakika 5 hapa za, na hii ni story kubwa ya siku ambayo tutakwenda kuisikia. Story kubwa ya siku tutakwenda kuisikia hapa, hii hapa.
Kwenye penzi najidai,
Anaitwa
Kombo D.
sina nyimbo za Kiarabu,
Kombo.
Kombo.
mabibi na mababu, ucheze kasulula nkiwa nawe nifurahie, unipe moja ya utamu yenye ghadhabu.
Kombo. Ah, combination. Kombo. Wewe mtaka. Ah.
Baadaye nakupenda wote mimi nawe tuenjoy, you know we maisha milele, penzi langu lako nataka niwe nawe, oh baby yeah, kata kata bila wewe siwezi mimi mwenyewe, kata kata penzi kitendesi, nizidishie nitazaka mwenyewe. Saro saro saro, kesho kutwa twende zetu Morogoro, yani saro saro saro, jina lako zuri kama binti Charo, yani saro saro saro, kesho kutwa twende pumzika soro.
Tunapanda. Yes, story kubwa ya siku umeisikia, inaitwa Saro Saro Saro. Fanye mpango twende zetu Morogoro. Saro Saro Saro. Anaitwa Kombo D, mwanangu sana, kitambo tulikuwa naye hapa Chalinze, baadaye akaama location akahamia Morogoro, baadaye akaama location akahamia Dar. Na time hii tunavyoongea tuko naye hapa mjengoni Dar kule anafanya music na ana goma lake jipya kabisa. Na sisi, mimi na mwanangu Swedi wazee wa maskani, tunasemwa sana kwa ubaya. Uongo Swedi?
Ndio, ndio.
Oh, tuwasupport vijana wa Chalinze wazee wa maskani.
Mm.
Sasa ndio hivyo tunawasupport wala wataka dakika 5, au sio?
Bana sasa nyimbo umeikatisha.
Au unataka ifike mwisho? Muda wetu sio rafiki.
Sasa nilikuwa
Tutaisikia baadaye.
nilikuwa nasikiliza kwa sababu mwenyewe yupo hapa.
Ulikuwa unasikia Saro Saro Saro.
Nilikuwa mtaani kwetu siku na mdada anaitwa Sara. Sasa nikajua bado ndo lakini yule mke wa mtu.
Ah, basi ndio huyo. Ndio huyo huyo.
Yule yule mke wa mtu.
Ah, kwani huyu umeambiwa kaimbiwa mtu?
Sasa si anataka ni naye Morogoro. Sasa nikamuuliza umebeba mke wa mtu uende naye sehemu ukatalii kaka.
Morogoro si anaenda kutalii, Morogoro kuna Mikumi.
Kwa maana nikaanza sasa nilikuwa nasubiria hiyo Saro mbele inaishaje? Nimwambia bana Saro ndio unayemjua mimi au mwingine. Hilo la kwanza.
Sasa kabla hujamtwanga swali, mimi namtwanga swali. Bwana, sisi kwenye maskani tunakuwaga na swali.
Mm.
Yaani kwa maana tunakuwaga na mada. Mada tunakuwekea mezani. Sio hebu muulize, labda mimi nitamuonea aibu.
Kana ikitokea yani wanasema karukaruka binti karukaruka siku ya siku bana akakuelewa bana fresh fresh, mkaenda naye whether kwako au kwenye nyumba za wageni, yani ndio siku yako ya kwanza ndio first, alafu ulipofika kule kabla ya chochote pap pap kazima, yani ndio mazima hajaamka, wewe unafanyaje?
First yani. Yani amekufa.
Cheche, mtaani mnasemaje huko? Unasema cheche.
Bwana, yani ulikuwa yani tuseme ulikuwa na mahusiano naye.
Yani ndio wewe ulikuwa yani wewe
Yeah.
Nilikuwa namfukuzia.
unasema mtaani sema umemfukuzia,
Sasa ndo siku kakubali.
Ndio.
kakubali, ndio amekuja afu pale yule bana, ngoja nipumzike kidogo, wewe labda
Alafu ndo amekuja labda magetoni au labda
Unaenda kuoga.
unaenda kuoga, urudi hivi unakuta
Kushney by G.
kila ukigeuza huku mzee
hamna. Yani hapo kama ingekuwa guest, kama mfano ingekuwa labda nyumba ya wageni.
ndio imekukuta wewe, unafanyaje?
Ah, mimi nachomoka.
Jamani.
Mimi nachomoka kaka.
Kwa hivyo kwa kwako kama kwako
Eh? Ingekuwa kwangu ningefanya utaratibu mwingine, lakini usiku. Kwa sababu huo msala.
huyu hapo anaenda kufukia.
Ah, yale ulosema wewe.
Kwa sababu hiyo kaka uchomoki.
Umeona sasa?
Hiyo uchomoki, hiyo askari hawezi kukuelewa. Yaani hata ufanyeje utoboi.
Bwana Swedi, tunarudi pale pale. Watizimu kuna maneno mingi.
No. Nazungumza sana.
Bwana mtwange, mtwange wewe.
Kwa hiyo bana ungekimbia.
Mimi bwana ningekimbia kweli, kwa sababu kwa maisha sasa hivi afu unakuta ndo una familia. Jela, kwa sababu polisi hawaelewi hilo.
Ndio.
Au hata ukisema kwamba amezima, yaani lazima ukae ndani kwanza, uchunguzi unafuata. Sasa kwenye uchunguzi, je, mawili, utoboe au usitoboe, nini kinafuata?
Kama wewe hujamuua, hujamfanya chochote, kwa nini ukimbie?
Kwa nini ukimbie?
Ah, sasa mtu kakata moto, elewa, unajua mtu kufa afu amekufa kwako.
Mimi nachomoka.
Wala tuachane na sasa, tuje kwenye mziki wako mwanangu, kitambo sana na
Ndio.
kuna ngoma hapa umeileta mpya kabisa, inaitwaje?
Inaitwa Kibogoyo.
Kibogoyo.
Yes.
Why Kibogoyo?
Kibogoyo hiyo mapiano. Najua hiyo mapiano ni yes.
Swedi. Kumbe mapiano kwa Kiswahili inaitwa Kibogoyo.
Hapana.
Jina la nyimbo.
Hilo jina la nyimbo. Sawa, hilo jina la nyimbo inaitwa Kibogoyo. Yaani mazingira fulani hivi unajua nikisema kuielezea muda kidogo utakuwa mchache, ila tu niseme Kwa ufupi.
Kidogo kidogo tu.
Nilikuwa nimemzungumzia mwanamke ambaye tuseme labda Yuko vizuri.
Ana mapengo. Mbona unanipa nini?
Yuko vizuri kwenye engo hiyo.
Yaani yuko vizuri, tukisema yuko vizuri nazungumzia full package yani. Kimaumbile, kwa yeye jinsi alivyo, Yaani ulaini wake unaweza hata kibogoyo anaweza akamla.
Reception. Bwana tunaelewana kitani huko. Mimi nikajua labda kibogoyo hana meno.
Hapana.
Okay. Na kwa sababu umemzungumzia mwanamke kwa namna alivyo na imekuwaje kuwaje ikawa kibogoyo?
Ndio.
Yaani kwa nini hukumuita mwanamke mlaini afu ndo ndani yake ungesema labda kibogoyo angeweza, hata kibogoyo angeweza kula?
Sasa hiyo tunazungumzia wasanii kwenye mambo ya tafsida.
Okay.
Yani unajaribu kuficha vitu kwa maana kwani kwa ajili ya kuficha ficha hivi vipengele tena mambo yasiwe mengi.
Mambo ya ndio, sawa.
Unajua tena hata kwenye uandishi.
Ndio, na mambo ya mila na desturi na nini, sheria, si ndio?
Yes, sasa ndio hata kwenye uandishi kidogo unapoandika lazima uzingatie hivyo vitu.
Ndio.
Huwezi tukaandika moja kwa moja maneno ni magumu kidogo inakuwa sio vizuri.
Okay.
Yeah.
Na hii nyimbo nasikia umeandikiwa.
Hapana. Sijaandikiwa hiyo.
Na Swedi, kwa taarifa kwamba miongoni mwa wale vijana ambao walipita pale Kings Music, unaye pia yumo.
Ndio. Acha bana.
Yeah, nilipita.
Nakwambia
Lini tena?
muda kidogo.
Mbona mimi sijawahi kukuona shehe?
Yaani baada ya yani kabla ya Tommy. Yeah, kabla ya Tommy Flavour. Yaani kiufupi nilikuwa chawa kwanza. Umeona?
Bwana, umesikia alikuwa?
Chawa.
Chawa, ulikuwa unamsifia tajiri.
Yaani no, yani mimi nilikuwa nawasuka wale kina Karimu. Unajua tena mimi nafanya hayo mambo. Kwa hiyo nilikuwa nawasuka sometime mambo yangu ya vipodozi.
Na kwenye kusuka weka vizuri kwamba sema hivi nilikuwa na dread.
Na sokota dread.
Yap, ukisema
Ndio. Akina
Sawa kaka eh?
unawasuka
Ehe. Kwa hiyo sasa kwenye kusuka hapana, kuna Karimu pale, kuna ndugu yangu anaitwa Gulam.
kwani hali anasokota? Ndio. Okay.
Ehe, kwa alikuwepo Chidi.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo kina Chidi sasa ndo nilikuwa nao karibu sana.
Karimu ndo Kili.
Ah, Keituga.
Keituga ndo Karimu.
Eh, ndo Karimu Keituga.
Sawa, eh?
Kwa hiyo sasa nilikuwa pale kama chawa.
Ndio.
Yani fundi nini. Sasa baadaye baada ya kujua jamaa anaimba ndo akaambia basi komaa komaa. Ukiwa vizuri nini fresh, nafasi hapa ipo kwa sababu tayari ushakuwa familia.
kisha komaa.
Ndio.
Sasa kulingana na mazingira yetu sisi kidogo kwangu mimi ingekuwa changamoto.
Kwa nini?
Kwa nini? Yani mimi nina familia. Sasa ukiwa kwenye lebo kama ile, unajua hali mkweli anakwambia kwamba utakuwepo huku kwenye lebo, lakini kwa sasa hivi wewe huwezi kuingiza chochote.
Ndio.
Huo ni uongo. Sasa utakaa hapa kwa muda mrefu, afu wewe una familia. Tengeneza mazingira yako vizuri, kaa vizuri, rekebisha mziki wako, weka mazingira yako sawa.
Ndio.
Ukija huku uwe tayari mifereji yako ya utafutaji iko sawa. Huku hata ukisema tunaenda Zanzibar hela nakupa kesho kutwa, wewe huwezi kulalamika. Na ndo wasanii wengi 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 wanafeli kwenye hiko kipengele.
Ndio. No.
Kwamba bosi hatulipi sijui nini, kumbe hana mifereji mingine ya utafutaji.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ile nafasi mimi ndo nikatoka, bwana ndugu yangu Tommy akaingia, kwa sababu Tommy ni producer.
Ndio.
Tommy ni producer.
Producer.
Tulisikia pale hapo Kings Music eh? Kings Music kuna watu wametoka. Ni kweli?
Sasa ndio wametoka, lakini sasa mimi siwezi katoka, lakini mimi siwezi.
Karimu yupo kondoka? Sasa wewe kwa nini usichukue hiyo nafasi?
Sasa si bado kaka.
Bado mifereji haijachimba.
Mifereji.
Mifereji ndugu yangu, utafutaji kaka.
Yeah.
Kwa sababu wao wenyewe wametoka kwa ajili ya maslahi, si ndio?
Kwa hiyo
Ndio.
Uende wakajitafutie kwingine.
Ndio.
Si ndio manake?
Ndio.
Na yeye hali amemalizia kwamba sawa nendeni, lakini bado mpo. Si kama Mbosso tu katoka, lakini bado Diamond anaendelea kumsupport.
Ndio.
Okay.
Ndio hivyo kaka.
Kwa hiyo kwa taarifa nilizonazo ni kwamba moja kati ya faida ambayo Ali alikuwa nao, vijana walikuwa nao, walikuwa wanaandika sana. Nasikia Tommy anaandika, huyu Vanilla anaandika sana.
Na yule nani Vanilla anaandika.
Vanilla anaandika ndio. Vanilla pia naye producer. Yaani pia wasanii wengi ni maproducer.
Sasa tunarejea kwako wewe, ukiachilia mbali kuimba na kwenye uandishi imekaaje?
Mimi naandika sana.
Ndio.
Ndio unaandika Kibogoyo?
No.
Kwani Kibogoyo umesikia? Maana mpaka uisikie ndo uanze kusema mbona tunaandika
Tutakwenda kuisikia, tutaisikia wote mimi na wewe.
Mimi naandika sana.
Kibogoyo.
Na kwenye kuandika siku Nyimbo ambayo nilifanikiwa kuandikia nyumbani ni Kibombola na nyimbo moja inaitwa Radhi.
Ah, Kibombola ndio tumetoka kuisikia.
Inaitwa Radhi.
Ndio.
Yaani hiyo nazungumzia wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo zingine zote unaandikia wapi?
Studio.
Ah, yaani ukifika tu pale bwana Swedi ingiza vocal.
Na ukuwahi
Ndo
Kam eh?
kushiriki kwenye project yote ya Ali weza kumsaidia hata neno, melody, nini na au wengine?
Hapana, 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 siwezi kudanganya. Sijawahi. Yaani wengine wapo.
Kama Karim, maana Karim nimesikia ni swiba yako sana.
Ituga. Wapo wasanii wengi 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 sana hata kina hata kwa sababu umeona hiyo Kibombola, hiyo ilikuwa nyimbo ya Harmorapa ujue.
Harmorapa huyu Harmorapa.
Huyu huyu Harmorapa huyu.
Hebu kwanza tupe hapo kidogo.
Umeona?
Ilikuwaje sasa ikawa yako ikatoka kwa Harmorapa mpaka kwako?
Hiyo mimi ilikuja idea. Umeona eh? Idea jamani, hapa kuna biti hapa hii. Atakayeimba vizuri ibiti sisi tunambrace, tunampa. Jamaa wangu anaitwa Karabi, producer yake Madisa hivi.
Ndio.
Okay.
Ehe. Basi kila mtu pale akafika akaandika ya kwake, Harmorapa ya kwake ndio ilikuwa kama imeshika. Mimi nimekuja kufanya nyimbo yangu nyingine tofauti na Kibombola. Umeona eh? Kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Kisaki ndio nilienda kuifanya.
Na Kisaki si ndo nyumbani?
Ya unapita kwetu alafu ndio naenda Kisaki.
Mbona unafikiria fikiria?
Mvua?
Yaani Mvuha baba. Ndio nyumbani pale.
Sawa.
Sawa eh? Na Mvuha pale star pale.
Ah.
Umeona?
Jamani.
Basi nilipofika nikaandika hiyo Kibombora.
Ndio, ndio.
Nimekaa nimeandika mistari kama 12 hivi. Baada ya pale bwana, baada si unajua tena vocal haidanganyi. Watu wakasema mwanangu, wewe katika watu ambao wamepita kwenye nyimbo, sasa hapa tunapiga kula vikaratasi vile.
Okay, tuishie hapo, tutakuja kuendelea.
Yeah.
Swedi bin Kazidi, tupitishe kwenye habari na matukio.
Naam.
Maana story huku zimekuwa tamu, sijui tukashangaa muda ukawa sio rafiki, mambo yakawa sivyo ndivyo.
Ndio.
Na ukumbuke msikilizaji wetu, mada yetu ni ile ile. Naona message.